إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، أيها الناس، كلامنا اليوم إن شاء الله عن ضياع الأعمار في القيل والقال. Maneno ya leo biidhnihi alkarim tutagusia katika suala la kupoteza umri, suala la kumalizika umri katika qila na qala. Kwa ujumla, umri wetu ni kitu chenye thamani sana, bali umri wetu ndiyo fursa ambayo lau kama mja wa Allah anatumia fursa hiyo ataenda kukutana na Mola wake akiwa salama. Na kinyume na kutumia umri wako katika mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu kwamba wewe wapoteza umri wako katika qila wa qal. Na hivi ndivyo wengi wetu sisi, maneno yetu ni yale yasemwayo, amesema, kulisemwa, hali ya kuwa yeye hakuwepo wakati wa tukio. Na hii ndiyo tuigusia leo, qila wa qal, kuwa umri wa watu wengi unapotea katika hali hii, mimi na wewe.
Sasa ifahamike kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mwanadamu neema. Miongoni mwa neema zake ni kuwa wewe una ulimi, na ulimi huo inaweza ikawa sababu ya wewe kutumia, ukatumika ulimi wako katika qila wa qal. Ninazungumza maneno haya kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyemwambia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anamwambia Muadh bin Jabal, kuffa alayka hadha, uzuie wewe huu. Mtume alayhi salatu wassalam akashika ulimi wake, uzuie wewe huu, yani ulimi. Muadh bin Jabal akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, hivyo sisi tutaadhibiwa kwa yale maneno tunayoyazungumza. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Muadh, thaklatuka ummuka ya Muadh, akukose mama yako ewe Muadh. Na wanachuoni wanasema makusudio ya lugha hii siyo dua, bali ni maneno yalizoeleka kwa Waarabu. Amwambie akukose mama yako ewe Muadh. Wa hal yakubbu an-nasa fi an-nar ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Hivyo wewe Muadhi, wafikiria watu wengi wataunguzwa katika moto wa Jahannam kwa nyuso zao na mapaji ya nyuso zao, wafikiria kwa lipi? Illa hasaidu alsinatihim, wataunguzwa kwa machumo yaliyochumwa na ndimi zao. Ndugu zanguni katika imani, Al-Imam Al-Allama Ibn Rajab wakati anasherehesha hadithi hii akasema maneno yafuatayo, asema fahadha yadullu, hadithi hii yajulisha anna kaffa al-lisan wa dhabtihi wa habsihi huwa aslu al-khair kulluhu au kullihi. Al-Imam Ibn Rajab anasema hadithi hii yajulisha suala la mtu kuuzuia ulimi wake akaudhibiti ulimi wake ndiyo asli ya kheri zote. Leo kwa hali ya kawaida tuzungumza maneno haya, watu wengi wanaziachia ndimi zao katika kila wakala bila ya kujali kwamba ulimi una madhara. Naam, wanachuoni wanasema kiungo hiki hajmuhu saghir, ile hajmu yake na ukubwa wake ni kidogo sana kiungo hiki, walakin atharuhu, lakini athari yake inayofungamana na ulimi, fil hasanati wasayyi'a, katika mambo mema na katika mambo mabaya yatokanayo na ulimi, adhima, athari yake ni kubwa sana. Ndugu zanguni katika imani, na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawatahadharisha maswahaba zake kutokana na shari ya ulimi. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatahadharisha masahaba zake kutokana na shari ya ulimi. Angalieni katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, almuslimu man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli Yule ambaye Waislamu wenzie wanapata salama kwake kutokana na ulimi wake na kutokana na mkono wake, yani ulimi kutokuwa kwarua na kuwasema vibaya Waislamu wenzie, mkono kutokuwaibia na kuwapiga Waislamu wenzio na mfano wa hayo. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abi Huraira muttafaqun alayhi anasema, innal abda la yatakallamu bil kalima, hakika mja atazungumza neno, ma yatabayanu fiha, neno ambalo hajapambaukiwa nalo, hajabainikiwa nalo kuhusiana na kheri yake na shari yake, yazillu biha fi nnar ab'ada mimma baina al-mashriq, kwa neno lake alilozungumza hali ya kuwa hajabainikiwa nalo kwa uzuri wake na shari yake, basi atatumbukia, ataterezea katika moto wa Jahannam, ab'ad mimma baina al-mashriq, mbali zaidi, mbali zaidi kuliko mashriq ya ardhi. Ndugu zanguni katika imani, ndimi zetu, tuna haja ya kudhibiti ndimi zetu. Waislamu wengi hawajali haya, bali kila uchao ni kiasi cha kufungulia ndimi zao wakasema maneno mabaya, bali kuna Waislamu matusi hayawatoki mdomoni kwao. Hii ni athari ya ulimi. Ndugu zanguni katika imani, tutanabah, ulimi una madhara na ulimi una faida kwa yule ambaye atautumia ulimi wake katika njia ya sawa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ikhwa, wanachuoni wanataja zile suwar, zile sura au namna ya dhiyaa al-a'mar, namna ya kupotea umri wa mtu bila faida. Wanataja namna au aina za kule kupotea umri wa mtu bure, bali sio bure bure tu, na akapata madhambi juu yake. Mmoja katika aina hizo wanachuoni wanasema ni alghiba, namna ya kupoteza umri wako na usinufaike nao, bali ukawa wapata madhambi juu yako, ni wewe kuwa ni mwenye kufanya ghiba, mwenye kusengenya. Mtume alayhi salatu wassalam ameleta tafsiri bora ya nini maana ya kusengenya pale alipowauliza masahaba zake, atadiruna malghiba, je, mwajua nini? Mwajua ninyi nini kusengenya? Ni kupi kusengenya? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndio wanajua zaidi ni kupi kusengenya. Mtume alayhi salatu wassalam akaleta tafsiri ambayo nakusudia kuihudhurisha hapa, kila mmoja akitoka hapa ajue ni kupi kusengenya katika sheria, bali watu wengi twaingia katika hilo. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, dhikruka akhaka bima yakrah, kusengenya ni wewe kumtaja ndugu yako hali ya kuwa hayupo hapo unapomtaja, wamtaja katika mambo ambayo yeye achukia akija kusikia. Wamtaja ndugu yako wakati hayupo katika mambo ambayo au katika jambo ambalo akija kusikia atachukia. Qila ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza, ewe mjumbe wa Allah, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, ebu tuambie, waonaje ikiwa kwa yule ndugu yangu ninayemsema, kwa hayo ninayemsema nayo ndiyo anayo, waonaje? Tuambie. Qala in kana fihi ma taqul faqad ightabtahu, ikiwa hayo unayoyasema Ndiyo ndugu yako anayo, lakini wayasema hali ya kuwa hayupo, na akija kuyasikia atachukia, basi kwa hakika umemsengenya. Wa in lam takun fihi wa in lam yakun fihi, na ikiwa hayo unayoyasema ndugu yako hana, faqad bahattahu, basi kwa hakika umejitungia dhambi ya kusema uongo. Yani kwa lugha nyingine nyepesi, kusengenya, wanachuoni wanasema dhikrul insan bighaibatihi mimma yakrah, ni kutajwa mwanadamu hali ya kuwa hayupo pale unapomtaja katika jambo ambalo akija kusikia atachukia. Ni mamoja utamtaja vibaya katika dini yake, ni mamoja utamtaja vibaya katika maisha yake ya dunia, ni mamoja utamtaja katika tabia yake, ni mamoja utamtaja katika mali yake, katika watoto wake, katika familia yake kwa ujumla, mkewe na kila kitu. Maadamu wamtaja kwa hilo na yeye mwenyewe hayupo, na akija kusikia atachukia, fahamu kwamba wewe umesengenya. Angalieni tafsiri pana ya kusengenya. Nani anatoka katika sisi? Billahi alaikum, nani anatoka katika sisi kwa tafsiri hii? Wangapi tutajana katika mambo ambayo kweli mtu anayo, lakini twataja mwenyewe hayupo, na akija kusikia atachukia. Umesengenya. Na bila shaka mwajua dhambi ya kusengenya, bila shaka mwajua dhambi ya kusengenya, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wala yaktab ba'dukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuh, hivyo apenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake mayit, kwa maana hakuna anayependa. Allah sema fakarihtumuh, chukieni hilo jambo. Ni wangapi katika sisi tuko hivyo? Ni wangapi katika sisi tusemana kila uchao? Yani ukiangalia nafsi yako, kila mmoja jiangalie mwenyewe, atagundua anasengenya kila uchao kwa yeye kumtaja ndugu yake katika jambo ambalo ni mamoja analo, katika jambo ambalo akija kusikia atachukia. Achilia mbali wamtaje ndugu yako katika jambo ambalo hana, umemsingizia uongo, wapata dhambi ya uongo. Wa min suwar, na miongoni mwa sura zile za kupotea umri wa mtu, fil qila wal qal, katika qila na qal, wanachuoni wanasema annamima ni mtu kuhamisha maneno, achukua hapa ayapeleka pale kwa lengo la kufitinisha. Annamima, wako watu wa sampuli hii. Annamima ni katika sura miongoni mwa sura za kupoteza umri wako bure, bali wapata madhambi juu, sio bure bure kama ninavyosema. Angalieni annamim au annamam, mwenye kufanya annamam akahamisha maneno kuyatoa hapa kuyapeleka kule kwa lengo la kufitinisha. Ifahamike huyu kwanza anaadhibiwa katika kabri lake kabla ya adhabu ya siku ya Kiyama. Wewe wenye kufanya hivyo waadhibiwa katika kabri lako kabla ya adhabu ya siku ya Kiyama. Katika hadithi sahihi, hadithi ya Anas bin Malik, Mtume alayhi salatu wassalam anasimulia, Anas bin Malik anasimulia, anasema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ala qabrain, Mtume alayhi salatu wassalam kapita katika makaburi mawili. Faqala innahuma la yu'adhaban, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hakika hawa walioko ndani ya haya makaburi wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabiri, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa kuliacha kwake, kwa maana kuacha kwake ni sahali, ni wepesi, lakini wanaadhibiwa kwayo. Amma ahaduma, ama mmoja katika hawa wawili, kana la yastatiru min albaul, alikuwa hajistiri kutokana na haja ndogo. Yani akienda haja ndogo, zile cheche, ule mkojo unamrudia, hajistiri.
Wa amma al-akhar, na amma mwingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa yeye atembea na namima, achukua maneno hapa, ahamishia kule, aleta kule, kwa lengo la kufitinisha. Kaburini anaadhibiwa. Anas bin Malik anasimulia, فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم جريدة رطبة فشقها نصفين. Mtume alayhi salatu wassalam akachukua kuti la mtende bichi akalipasua nusu mbili pale katikati. Fagharaza fi kulli qabrin wahidin au wahida. Mtume alayhi salatu wassalam akachomeka katika kila kaburi moja katika yale mawili, akachomeka ile pande moja. Faqal, alipoulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, lima fa'alta dhalik au lima fa'alta hadha, kwa nini umefanya hivyo? Faqal la'allahu yukhaffaf anhuma ma lam yaybasa, nimefanya hivi ili hawa wawili wasemehewe maadamu tu makuti haya hayajakauka. Annamam anaadhibiwa kwanza kaburini, na adhabu ya siku ya kiyama ni kali. Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yadkhulu aljannata namam, hatuingia peponi yule namam akhira. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yadkhulu aljannata qattatun, hatoingia peponi yule mwenye kuhamisha maneno huku akapeleka kule, akatoa huku akayarudisha kule, kwa lengo la kufitinisha. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi katika sisi, katika jamii yetu wana tabia hizi, tabia chafu kabisa? Ni wangapi katika sisi Waislamu, hatuzungumzii makafiri, Waislamu wana tabia hizi? Tabia za kusengenya zimejaa. Kwa tafsiri ile ya Mtume alayhi salatu wassalam, usije ukaifinya ile tafsiri ukajitoa. Tabia ya kusengenya iko kwa Waislamu. Tabia ya kuhamisha maneno huku kupeleka kule iko. Ndugu zanguni, tutahadhari na haya. Tumekusudia kuwatahadharisha Waislamu kutokana na haya, kwa sababu ni mambo yako katika jamii. Kila mmoja akisikia neno arukia huku, aparua huku, aliweka hapa, apeleka pale. Hii siyo tabia ya Kiislamu, bali utamaliza umri wako kwa hasara iliyo kubwa sana. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa haya machache tuweze kuyafanyia kazi. Aqulu ma tasma'un wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salat.